Habari za wakati mtazamaji wa Alute Online Media popote pale ulipo, karibu katika kurasa za magazeti, ikiwa ni Novemba 6, 2024. Msomaji wako ni mimi Nasra Salanga. Ambayo tumekuandalia ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa juu ukisomeka kuna hujuma SGR, yabainika nyaya za umeme kukatwa kwenye njia ya SGR. Habari zaidi unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Polisi wanasiasa washushiwa zigo la bodaboda. Dr. Manguluwe kizimbani kwa mashtaka 28. Habari zaidi unaipata katika ukurasa wa 17 gazeti hili la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ikisomeka Tanzania mwenyeji mkutano kimataifa matumizi nishati safi. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwanahabari. TANROADS watekeleza miundombinu ya bilioni 18 Dar es Salaam. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Habari nyingine ikisomeka sekta ya uziduaji watakiwa kujadiliana kuambizana ukweli. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwanahabari. Kiachana na gazeti la Mwanahabari, na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Tanzania mwenyeji mkutano kimataifa matumizi bora ya nishati. Zaidi ya wadau 400 kukutana Arusha kubadilishana uzoefu, fursa za uwekezaji. Dr. Biteko mgeni rasmi. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari nyingine ikisomeka shilingi bilioni 11 kusambaza umeme kwenye vitongoji Shinyanga, kunufaisha kaya 2970 kutoka kwenye vitongoji 90 ndani ya wilaya tatu. RC Macha asema umeme ni kipaumbele cha Rais Samia. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari nyingine ikisomeka bilioni 18 za husisha matengenezo miundombinu da. Habari nyingine ikisomeka Manguluwe na wenzake kizimbani kwa utakatishaji. Habari zaidi ikisomeka katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Wamachinga. Kiachana na gazeti la Wamachinga na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikisomeka watalii kutoka China juu ya asilimia 69 ni matunda ya filamu nyingine ya Samia. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Uzalishaji umeme waongezeka asilimia 62. Habari zaidi katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo. Majaliwa ataka tafiti changamoto za afya moja. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Tanzania kuwasilisha miradi ya trilioni 4. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Wabunge wa msifu Samia kukamilisha miradi. Habari zaidi katika ukurasa wa 5. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, nina gazeti la Majira. Habari kubwa ikisomeka EU ya kunwa na Tanzania matumizi bora ya nishati. Waliofanya iongeze muda wa ufadhili sasa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa matumizi bora ya nishati uliohudhuriwa na wadau 400. Habari nyingine ikisomeka kambi madaktari bingwa ya Rais Samia yaleta tija Kagera. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kiachana na gazeti la Majira, tunakamata gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa ikisomeka Makalla anasema wapinzani acheni kuweweseka. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Habari nyingine ikisomeka Dr. Biteko atoa maagizo kwa wadau sekta ya uziduaji. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru daima. Upotevu umeme TANESCO wapungua. Habari zaidi utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Kiachana na gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea katika kurasa za nyuma za magazeti, habari za michezo. Na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inasomeka mtaamua nyie. Habari picha ikiwaonyesha nyota wa Yanga Prince Dube pamoja na Baleke. Lakini habari nyingine ikisomeka Mechi ya mkandaji Simba Sport Club hesabu za kileleni KMC kisasi. Habari nyingine ikisomeka JKT UDSM jioni kabisa. Kiachana na gazeti la Mwanaspoti, nkamate gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma kwenye gazeti la michezo, viongozi wa klabu wapewe dili Afrika. Viongozi wa klabu wapewe dili Afrika. Pamba yaonja ushindi ligi kuu. Simba KMC atumwi mtoto. Zanzibar kuboresha utalii michezo. Habari zaidi utaipata katika ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo michezo. Kiachana na gazeti hilo, tunakwenda kwenye gazeti na kamata gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ikisomeka Gwara afurahia tuzo. Tabora Yanga kukipiga Chamanzi kesho. Simba KMC uwanjani leo. Bravo yawa kivutio Imbuka Cup. Na kamata gazeti la Majira michezo, Simba Sports Club KMC mechi ya kibabe, makocha wafunguka kuhusu mchezo huo. Habari nyingine inasomeka Pamba Jiji ya ichapa Fountain Gate. Habari nyingine inasomeka Pamba Jiji ya ichapa Fountain Gate. Kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada. Kufikia hapo ni tamati ya kurasa za magazeti kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Nasra Salanga. Usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe YouTube channel yetu Alute Online Media ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.